Haya nyi watoto mnaosema kwenu kuna hela, unaweza ukasema kwetu kuna hela, lakini nikwambie hela sio za kwako, hela ni za wazazi wako. Unabidi utafute zako, usilingishe mali alizokuwa nazo mzazi wako ndio ukasema ni za kwako. Hizo ni za wazazi wako, tafuta za kwako. Unaweza ukasema mzazi wangu ni mtu wa serikali, mzazi wangu ni mtu wa taasisi. Itafika wakati mzazi wako atastaafu, atakuwa mstaafu na atakuwa sio tena tegemeo la serikali, atakuwa sio tena tegemeo la taasisi, atakuwa sio tegemeo la kampuni. Wewe ndio utakuwa tegemeo lake, wewe ndio utakuja kumsaidia baadaye. Kama unasubiri kutumia mali za mzazi wako, unajidanganya wewe mtoto. Kama unasubiri kupewa mali za mzazi wako, unajidanganya. Mali ni za wazazi wako, mali ni za mzazi wako, sio zako. Cheo alichokuwa nacho mzazi wako kisikupe kiburi, kisikupe dharau. Usijione wewe wa maana. Kuna watu wa maana zaidi yako, wametulia tu, hawajionyeshi. Usijionyeshe kwenu mna hela. Mnasema kuwa mi siwezi kushika dekio, siwezi fagia. Itafika wakati dekio ambayo ulikuwa unaidharau kudekia, fagio ambayo ulikuwa unaidharau kufagia, ipo siku moja utavishika hivyo vifaa. Ipo siku moja utashika jembe. Mnasema kwa wafanyakazi wenu siwezi kufua. Huu ni muda wako. Kama kweli kwenu kuna hela, ni muda wako wewe kushika hivyo vifaa, kujifunza vitu tofauti tofauti, ni muda wako. Itafika wazazi wako kesho hawapo, wewe ndio utakuwa tegemeo. Sasa haujui kushika fagio, haujui kufua nguo, haujui kudeki. Nakwambia utalia machozi ya kutosha, utamwaga machozi. Ukiwa kwenye familia yenu mna hela, usirizike tu, unabidi ufanye kazi, unabidi kuomba ushauri kwa mzazi wako, mbinu za mafanikio. Usikae tu ukasema baba yangu ni mtu wa serikali, baba yangu ni mtu wa taasisi fulani, baba yangu ana kampuni kubwa inamuingizia hela za kutosha. Sio za kwako, ashajitafutia, tafuta za kwako. Nyi watoto nyie, mali za wazazi wenu visiwape viburi, visiwapelekeshe. Mimi nalia nikikutana na mtoto ambaye ananilingishia mali, anasema kwetu kuna hela. Unashindwa kusoma kwa sababu kwenu kuna hela. Vipi kama kesho mzazi wako hayupo duniani? Utakuwa mgeni wa nani wewe? Darasani ndo uko zero. Unajifilisha kimakusudi. Unasema kwetu kuna hela. Kweli? Nikifeli najua kwetu kuna hela. Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe mtoto. Unaweza ukasema ndio kwenu kuna hela, lakini hizo hela, ipo siku moja mzazi wako hatokuwepo duniani. I swear, I swear, I swear.